Kwa kuanza moja kwa moja basi nianze na gazeti la Habari Leo, ukurasa wake wa mbele. Habari kubwa, Magufuli ahamishia utumbuaji jipu Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Na hiyo habari imeandamana na picha ikionyesha viongozi wakuu wa nchi za Afrika Mashariki wakiwa wamesimama wakati wimbo wa jumuiya ya nchi hizo ulipokuwa ukipigwa kutoka. Unamuona hapa Rais wa Sudan Kusini James Wani Igga, makamu wa pili wa Rais wa Sudani ya Kusini James Wani Igga, lakini pia kuna makamu wa pili wa Rais wa Burundi Joseph Butore, Rais wa Uganda Yoweri Museveni, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Rais John Magufuli, lakini pia Rais Paul Kagame na wa Rwanda na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya. Picha hiyo ni kama hivyo hapo unavyoona wamesimama wakiimba wimbo wa taifa. Taarifa nyingine mbali na hiyo, kampuni za simu zapigwa faini ya mamilioni. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Lakini pia watumishi watatu ghala la chakula wasimamishwa kazi. Ukiangalia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili ni taarifa ambayo tumeona ukurasa wa kwanza, Magufuli ahamishia utumbuaji Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wameazimia Rais John Magufuli au mwenyekiti wa jumuiya, kwa maana kwamba Tanzania iliendelee mwaka mwingine kuongoza kipindi ambacho Burundi ndio ilipaswa kushika wadhifa. Dr. Magufuli ambaye anaongoza jumuiya hiyo ambayo imepata mwanachama mwingine Sudani Kusini ameanza kwa kasi kubwa, huku akipenyeza msimamo wa falsafa yake ya kutumbua majipu kuhakikisha nchi wanachama wanakwenda pamoja na kuleta maendeleo ya wananchi. Kampuni za simu nchini zapigwa faini ya mamilioni. Mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imetoza kampuni tano za simu za mkononi faini ya shilingi milioni 11, milioni 112.5 kutokana na kushindwa kutekeleza masharti na vigezo vya ubora wa huduma. Ingawa haikuelezwa moja kwa moja vigezo vya ubora wa huduma walivyokiuka, TCRA imezungumzia malalamiko ya wateja ya kukatwa fedha na kampuni bila kupiga simu na kukiri kukithiri kwa tatizo hilo. Ilisema wanatarajia kufungua mtambo utakaokuwa ukifuatilia bando katika simu za wateja kukabiliana na tatizo hilo. Watumishi watatu ghala la chakula wasimamishwa kazi, ni habari kutoka huko mkoani Arusha. Watumishi watatu wa ghala la taifa la hifadhi chakula wamesimamishwa kazi wakidaiwa kuchanganya kwa makusudi mahindi mabovu na mazuri na kuwapelekea wananchi. Uamuzi huo uliochukuliwa mjini Arusha jana na naibu waziri wa mifugo, kilimo na ushirika William Olenasha baada ya kufanya ziara kwenye ghala mkoani Arusha. Ni gazeti la Habari Leo ndivyo linavyoandika katika upande wa habari za kitaifa. Na sasa ni gazeti Mwananchi. JPM ashangaza marais sita, achaguliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuwasha moto kwa matumizi makubwa ya fedha za mkutano huo. Asema atawachongea wajumbe wa secretariat watakaoboronga ili watumbuliwe majipu. Kama kawaida, habari hiyo pia imeandamana na picha hapa. Lakini Chadema yanusa ufisadi mafuta ya Simba Chaweni. Habari kamili ukurasa wa 4. Na mbunge wa Kinondoni aponda nauli ya Makonda. Lakini pia ukurasa huu mbali na picha inaonyesha viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuna picha nyingine hapa ikimuonyesha Mdee ikiwa na kichwa cha habari inasema Mdee akaa rumande saa 51 apanda kizimbani, na kuna picha ikimuonyesha mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya akimpongeza kwa kumbusu mbunge wa Kawe Halima Mdee. Picha yenyewe ni hii hapa ambayo unaiona hapo mtazamaji. Na sasa niangalie sasa kurasa za ndani, ukurasa wa pili, siku 15 bila boss NSSF. Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF linamaliza siku ya 15 likiwa halina kiongozi baada ya aliyekuwa mkurugenzi mkuu Dr. Ramadhan Dau kuteuliwa kwa balozi na kuacha mara moja shughuli za kila siku za taasisi hiyo kubwa, hali iliyofanya shughuli zake kudorora. Rais John Magufuli alimteua Dr. Dau kwa balozi Februari 15 sambamba na makada wengine wawili wa CCM Dr. Asha Rose Migiro na Mathias Chikawe, akisema vituo vyao vya kazi vitajulikana baada ya utaratibu za kidiplomasia kukamilika. Binti wa Odinga aomba radhi wa Tanzania ni taarifa nyingine hapa ikitoka huko Nairobi, Kenya. Mtoto wa waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga, Rosemary, amewaomba radhi wa Tanzania kwa kauli yake ya kwamba Olduvai Gorge iko nchini Kenya. Ukurasa wa 3, Mdee akaa rumande saa 51 apanda kizimbani. Tunaambiwa wabunge wawili wa Chadema, diwani wa kata ya Saranga Kimara na kada mmoja wa chama hicho wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na shtaka la kumjeruhi katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Teresa Mbando.
Wabunge hao ni Mwita Waitara wa Ukonga pamoja na Halima Mdee wa Kawe aliyekaa korokoroni kwa saa 51 kabla ya kuachiwa jana mchana kwa dhamana. Taarifa nyingine mbali na hiyo ya kuhusiana na kesi ya wabunge hao wa Chadema, watoto 101 wafanyiwa upasuaji wa moyo Muhimbili. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amepokea msaada wa shilingi milioni 222 kwa ajili ya matibabu ya upasuaji wa moyo kwa watoto 101. Msaada huo ulitolewa jana na kampuni ya Bepsi Charity na ukakabidhiwa kwa Waziri Ummy na mwenyekiti wa kampuni hiyo Sabash Patel katika hafla fupi iliyofanyika kwenye kitengo cha taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Ni gazeti hilo la Mwananchi ndivyo linavyoandika kwa uchache tu katika upande wa habari za kitaifa. Na sasa ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Mdee Mwita kortini, wamo madiwani wawili wadaiwa kumshambulia Ras Mbando. Dr. Slaa afunga ndoa ughaibuni, ni taarifa na imeandamana na picha hapa inayomwonyesha Dr. Slaa akiwa na mkewe Josephine Mushumbush kama unavyoona picha hapa mtazamaji. NSSF haina mkurugenzi wala kaimu, ni habari pia ambayo inapatikana ukurasa wa 5. Lakini Magufuli ahamishia utumbuaji Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kesi ya Wenje yaibua taharuki. Nielekee kurasa za ndani, kurasa wa pili na watatu ni kuhusiana na taarifa ya Mdee Mwita kortini. Taarifa hiyo tumekwisha iona katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia taarifa nyingine hapa, Dr. Slaa afunga ndoa ughaibuni. Naambiwa hatimaye aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Wilbrod Slaa amefunga ndoa na mchumba wake wa muda mrefu Josephine Mushumbush. Wawili hao wamefunga ndoa nchini Canada jana katika kanisa moja, lakini habari zinasema si kanisa Katoliki ambalo Dr. Slaa aliwahi kuwa padri wake kwa kipindi cha zaidi ya miaka 20 iliyopita. Watu 6 wafa maji ziwa Victoria ni taarifa kutoka mkoani Mwanza ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Inasema watu 6 wamefariki dunia baada ya mtumbwi waliokuwa wakisafiria kuzama katika ziwa Victoria. Tukio hilo limetokea juzi katika mwambao wa ziwa hilo wilayani Misungwi mkoani Mwanza wakati wakisafiri kutoka kijiji cha Lubili kata ya Mbarika kwenda ng'ambo kijiji cha Msalala wilayani Geita. Taarifa hiyo ya simanzi, watu 6 wamekufa maji huko katika ziwa Victoria. Kesi ya Wenje yaibua taharuki. Kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi iliyofunguliwa na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Nyamagana jijini hapa Ezekiel Wenje dhidi ya mbunge wa sasa wa jimbo hilo Stanislaus Mabula imeibua taharuki licha ya kuendelea kupigwa danadana mahakamani. Gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, ndivyo linavyoandika. Rai nguvu ya hoja, Msekwa asema Ukawa wameimarika. Na kuna nukuu hapa inasema, kwa Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete kwa mara ya kwanza alishinda kwa asilimia 82, mara ya pili akashuka hadi asilimia 61 kutokana na mazingira ya kisiasa yalivyokuwa. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Uchaguzi wa meya Dar mapya yaibuka. Mwendelezo wa polisi kuwakamata wabunge na madiwani wanaotoka kwenye vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa unadaiwa kuwa ni sehemu ya kufanikisha mkakati wa kuikomboa nafasi hiyo ya umea wa jiji la Dar es Salaam ambayo ina kila dalili ya kushikiliwa na upinzani, rai imeelezwa. Taarifa hiyo inaendelea ukurasa wa 3 kuhusiana na mapya yaliyoibuka katika uchaguzi wa meya Dar. Samia wanyoshea kidole CCM. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu amewanyoshea kidole makada wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kusema kiini cha mgogoro wa kisiasa visiwani Zanzibar ni kurundikana. Taarifa inaelekea ukurasa wa 3. Inasema ni kurundikana kwa mamluki ndani ya chama hicho. Ukurasa nikiangalia kurasa zingine, waziri wa JK, bandari ya Bagamoyo lazima ijengwe. Aliyekuwa waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi katika serikali ya awamu ya 4 Dr. Shukuru Kawambwa amesema ni lazima bandari ya Bagamoyo ijengwe. Kauli ya Dr. Kawambwa ambaye pia ni mbunge wa Bagamoyo imesukumwa na hoja na madai kuwa nia na dhamira ya ujenzi wa bandari hiyo mpya iliyoasisiwa na Rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete haina mashiko na imejaa upendeleo kwa wilaya ya Bagamoyo. Ukurasa wa 5 ni makala ikiangazia bila elimu bora tutaendelea kutawaliwa kifikra. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, Mdee Waitara kizimbani da wakabiliwa shtaka la kumjeruhi Ras vurugu za umea, waitaka CCM ijiandae kisaikolojia kutoongoza jiji la Dar es Salaam. TCRA yazilima faini kampuni 5 za simu na Azam Marine Lifaro nazo zapata kibano. Magufuli ateta na Kenyatta Kagame, na kuna picha ikimwonyesha hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akizungumza Na rais wa Rwanda Paul Kagame. Dovuto asema Rais Magufuli kawaumbua Ukawa. Taarifa hii inapatikana ukurasa wa pili. Wasaliti CCM Dodoma wasakwa kwa kurunzi, lakini pia mmiliki bastola inayodaiwa kuua polisi matatani tena, ni taarifa kutoka Tanga. Na ukurasa wa tatu, Majaliwa aagiza kusakwa waliouza ardhi ya serikali. Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ameagiza kutafutwa kwa ofisa ardhi aliyehusika kuuza eneo la serikali pamoja na majengo yake katika kata ya Kiloleli, wilaya ya Busega mkoani Simiyu. Mtuhumiwa kesi ya kuchoma kituo ajifungulia gerezani. Mtuhumiwa katika kesi ya kuchoma kituo cha polisi Bunju A jijini Dar es Salaam, Magdalena Manase anadaiwa kujifungua gerezani akiwa mahabusu. Kurasa nikiendelea kuangalia katika kurasa zingine, ukurasa wa 4, Magufuli ateta na Kenyatta Kagame. Rais Dr. John Magufuli amefanya mazungumzo na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta wakati wa mkutano mkuu wa 17 wa kawaida wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki uliofanyika mkoani Arusha, ambapo viongozi hao wamekubaliana kuimarisha uhusiano hususan katika masuala ya kiuchumi. Foleni Dar inapoteza shilingi bilioni 4 kila siku. Taarifa linapoteza shilingi bilioni 4 kila siku kutokana na wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupoteza muda mwingi foleni na kusababisha uchumi wa nchi kuendelea kuwa chini. Ni taarifa hiyo ipo ukurasa wa 5. Foleni jijini Dar es Salaam inapoteza shilingi bilioni 4 kila siku. Uhuru kweli daima, JPM ni gumzo, Kenyatta, Kagame, Museveni wamkubali, apewa wenyekiti, hapa kazi tu ya tikisa, vigogo wa sekretariat kukiona cha moto, ataka ujenzi wa viwanda kuzalisha ajira. Ni taarifa ambayo takriban katika magazeti yote tumeiona. Halima na Waitara kwa utini kwa kujeruhi, yumo diwani Kinyafu na mfanyabiashara. Majaliwa aagiza kigogo ardhi asakwe. Taarifa ukurasa wa 3 ni mwendelezo wa zile taarifa ambazo tumeziona katika ukurasa wa kwanza. Gazeti Jambo Leo, hali ya hewa yaua mamilioni ya watu, ni taarifa iliyoandikwa ukurasa wa mbele kabisa. Lakini madereva waita mabosi wao majipu. Wakati Rais John Magufuli akiendelea na mfumo wake utumbuaji majipu, baadhi ya madereva wanawaita mabosi wao majipu yanayotakiwa kutumbuliwa. Magufuli, Kagame, Kenyatta wateta ni habari ambayo imetawala katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo. Na moja kwa moja basi mtazamaji, tuangalie katika kurasa za nyuma kuona yale ambayo yameandikwa kwa upande wa michezo. Gazeti la Jambo Leo, Azam ya watambia Yanga. Timu ya Azam FC imeingia kambini kujiandaa na mechi yao ya Jumamosi dhidi ya Yanga, huku ikitamba itapata matokeo mazuri katika mechi hiyo kutokana na mikakati iliyoweka. Gazeti la Uhuru, sakata kusimamishwa beki Simba, Mayanja akana mzizi wa fitina, na Rooney kutimkia Dubai. Ni taarifa hiyo ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru. Gazeti Majira, Isihaka angukia uongozi Simba baada ya kamati ya utendaji ya Simba kumfungia kwa muda usiojulikana mchezaji wake Hassan Isihaka. Mchezaji huyo ameibuka na kuomba radhi. Wapinzani wa Twiga Stars kuwasili hii leo. Timu ya soka ya taifa ya wanawake ya Zimbabwe inatarajiwa kuwasili leo mchana wakiwa na msafara wa watu 29. Gazeti la Rai, usajili Tanzania wizi mtupu, ni habari ambayo imeandikwa kwa kina kabisa kama makala hivi. Gazeti la Tanzania Daima michezo, kocha Twiga Stars aita mashabiki, lakini Isihaka upigia magoti uongozi, Yanga kuwafuata APR Jumatano. Gazeti la Mwananchi, Tambwe Kipre sasa waishika Simba pabaya, na Pluijm awafunga gavana wachezaji. Wakati Azam ikitajwa kuingia katika mchezo na Yanga Jumamosi ikiwa kwenye shinikizo mdomoni, wachezaji wake wakiwataka wasizungumze na vyombo vya habari hadi baada ya mechi hiyo. Ni taarifa hiyo gazeti la Mwananchi linaandika. Gazeti la Habari Leo michezo, APR kiwewe kwa Yanga, lakini Malinzi ampongeza rais FIFA. Mayanja kiburi Simba. Na kwa upande wa habari za kimataifa, Chelsea sasa moto chini England, na Samia kushuhudia tamasha la michezo. Habari hiyo imeandikwa ukurasa wa 30.